Mshale wa kichawi, mshale wa kichawi uliotupiwa, uchawi ninauchomoa ndani yako katika jina la Yesu. Thank you Lord. Kwa jina la Yesu. Kila mganga aliyohusika ndani ya wiki hizi mbili kukuloga wewe, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninaondoa huo mshale ndani yako. Hiyo mauti ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ndio inapokuachia. Hilo jini, kuna jini limetupwa.
Ndio baba, nilisumbuka sana wiki, nilikuwa hospitali jana.
Ulikuwa hospitali?
Ndio.
Hospitali wanakwambiaje?
Wamenifanyia kipimo cha MRI. Yaani kichomi kilinipiga kwenye nyonga mpaka sasa siwezi kutembea mpaka huku jana ndio nimefanyia MRI.
Umeona kwa nini iko connected na huyo? Nilimwambia mama, listen to me, hatupotezi muda. Kuna mtu anagusa huyu mama alikuwa anatakiwa afe. Mungu kamuokoa, hatakufa tena. Mbali na hivyo nikasema kuna uchawi amekanyaga. Connection, kwa nini mimi nimekuita wewe? Ni kwa sababu wewe mwenyewe ulikanyaga uchawi.
Ndio baba, siwezi hata kutembea vizuri. Wiki nzima sijatembea.
Kuna shida. Mimi hata tumeongea. So Mungu anasema alichofanyiwa huyu, kuna mtu ambao tena inatokana tena na hiyo kesi yako ya wale wanataka kudhulumu. Yaani the same situation, yule amedhulumiwa au anataka kumdhulumu, uchawi unahusika tena. Inua mikono yako juu mama.
Amen. Mama karibu.
Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Magema, ni mama wa Angel of God, madhabahu ya baba yetu Prophet David Richard, Woman of Fire. Ninamshukuru Mungu kama mtoto wangu alivyokuja hapa akashukuru, na mimi nashukuru Mungu sana. Mimi siku ya jana tarehe 12 nimetimiza miaka 50. Ni mengi nimepitia. Mungu ni mwema sana kwangu. Imebidi ninyanyuke kwa sababu pia hii siku ya jana kutimiza miaka 50 ilikuwa na majaribu mengi sana. Yaani huu mwezi wa malango yaliyo wazi kweli yako wazi kwangu kwa sababu ameniepusha na mengi sana kupitia baba yangu Prophet David Richard. Kila anayetoa ushuhuda hapa anasema anamuona ni mdogo, lakini kwa matendo ambayo Mungu amepitia kwa Prophet David Richard ni makubwa mno, ni baba yetu kabisa. Mimi ameniokoa kwa 100%. Kama mnakumbuka mara ya mwisho nilikaa pale, nilikuja, ilikuwa siku ya kanyaga si uchawi, alikuwa anaombea watu kanyaga uchawi. Mimi siku ile sikutegemea kile kitu kilichotokea kwa sababu niliamka asubuhi, nilianza kuumwa mguu. Yaani mguu nilipigwa kitu kama radi mpaka hapa. Yaani yale maumivu yalikuwa ukinigusa, unagusa mpaka moyo. Kwa hiyo niliumia sana sana, nikasema hii kitu cha hospitali. Kwa hiyo nikakaa nikamwambia watoto wangu, mtoto wangu wa kiume anapenda kuniita nani? Malaika wangu. Malaika wangu leo mbona umekuwa hivyo? Nikamwambia nini nakufa. Nipelekeni Muhimbili. Nikaenda Muhimbili, nikamwambia niende kwenye MRI. Nikaenda nikafanyia Jumamosi, nikaingia kwenye ile mashine. Nafikiri kuna watu waishaingizwa kwenye MRI. Nikaingizwa ile mashine, ilinisumbua sana, nilipata shida sana. Kesho yake Jumapili nikasema ngoja nijitahidi niende kanisani. Nilikuja nikakaa pale. Nimekuja kukaa pale nilikuwa na maumivu makali sana, yani nilikuwa nashindwa kutembea. Lakini nikasema niombe ili niende kachukue majibu yangu. Na yale majibu nilikuwa najua ndani nitakuwa yani mguu labda umeoza. Kwa sababu yani maumivu yalikuwa ni makali sana. Hata kula nilishindwa. Nilikaa pale. Baadaye baba alikuwa anaendelea kuhubiri huku mbele. Mimi pale nilipokaa hapa katikati hapa niliona shimo refu sana, shimo refu kama la choo hapo lina maji imefika katikati. Alafu pale kwenye yale maji kuna kama bembea, bembea ina minyororo kuna huku imefikishwa chini hapa. Alafu aliyeshika ile minyororo ni prophet. Miguu yake nilikuwa naona mpaka hapa. Ila ni yeye nikamtambua. Sasa kwanza nikasema hiki ni kitu gani? Humu ni kanisani. Nikiangalia ni kanisani, nateseka mwenyewe nikaa pale, lakini sasa hiki ni kitu gani hapa katikati? Baadaye nikainama tu nikamwambia Mwenyezi Mungu, hapa nimekuja ni kwa nabii wa Mungu uliyemteua wewe katika madhabahu hii. Mimi nimekuja lakini najiona siko salama. Nikawa naomba, nikakaa nishindwa kusimama. Baadaye baba alianza kumwombea mama mmoja hapa mambo ya uchawi na nini. Mimi nikainama tu nikamwambia Mwenyezi Mungu, nimekuja najua niko sehemu sahihi ya prophet nabii wa Mungu uliyomteua wewe. Ninaomba anisaidie, naona hali yangu sio nzuri. Bila kujua na kitu gani.
Anapomfungua mtu yoyote leo, aniangalie na mimi najiona siko sahihi. Kwa kweli yani sijamaliza maneno, baba amemaliza hapa. Baba aliniita pale kama mnakumbuka. Aliponiita nilipika hapa nikamweleza. Alipoanza kuniombea kweli sikujielewa tena, nilipoteza kama kumbukumbu, mimi nilipoteza kabisa. Sasa alipomaliza, nilipokuja kupata fahamu ananiombea hapa, kana ngea nilipokanyaga kwamba nilikanyaga uchawi. Nikawa nashangaa, lakini nikawa naona ile hali iliyokuja nayo sio ile, yani kama vile inaenda inapotea. Nirudi pale, nilikuja sitembee vizuri. Baadaye nilisikia njaa kali kwa sababu nilikuwa sijala. Alafu maumivu yakawa yanaenda yanapungua, yanapungua. Tumetoka nikaenda nyumbani. Nimeenda nyumbani nikasema hapana, kesho si ndo majibu Jumatatu. Ninaenda, ila asubuhi nimeamka nikasimama. Nikamwambia Subi, mbona naisikia kama mwepesi? Nikasimama sijasikia kitu kabisa. Yaani nikatembea vizuri, nikaoga, nikasema sasa Sophie nikwambie naenda kumwaibisha shetani, naenda kuchukua ile majibu. Nikaenda, nimefika mpaka Muhimbili, nikaenda kueleza pale nimejia majibu. Yaani kwanza nilipoingia pokelewa ile sio leo mama uje Jumatano. Nikamwambia naomba majibu yangu. Akaniambia uje Jumatano. Mimi nikarudi nikamwomba tu Mwenyezi Mungu, wewe ndio unayejua haya majibu kama yamekuja kwa ajili ya mimi kupona au kama kuna tatizo lingine, naomba shetani akazibike leo. Nikakaa pembeni mimi nikaomba sala zangu nazojua mwenyewe za hapa ya madhabahu ya Prophet David Richard. Nikatulia nakwambia na chat tu. Baadaye nikasikia mama, chukua majibu yako CD. Wanatoa CD kabisa, CD pale mashine kubwa nini. Nikasema nikachukua. Nimefika muda wa saa 9 nikaenda kuingia kwa daktari. Mimi nikawa namwangalia yule daktari. Jamani, Mungu wa madhabahu anatisha kwa kweli. Yule daktari mimi namwangalia anapoandika. Afika pale anataka kuandika ananiangalia. Mama ujambo? Nikamwambia mimi sijambo. Siku ile kuja umbebelewa unasikiaje? Nikamwambia mimi nasikia sijambo. Umemaliza zile dawa? Nikamwambia zimefika robo. Ila kwa kweli wana wa Mungu mimi sikunywa zile dawa. Toka nilipotoka hapa sikunywa. Nikamwambia nasikia nafuu kidogo. Ananiangalia, mume wako yuko wapi? Nikamwambia daktari, soma majibu. Akasoma, ananiambia sasa hapa mimi naona sijui. Kwani wewe unajisikiaje? Nikamwambia mimi simu kitu chochote sisikii, maumivu yamepungua. Akaniambia mimi nashindwa hata sijui niandikeje. Yaani inabidi tu upungue uwe kilo 70. Nikamwambia daktari, mimi niwe kilo 70. Sitatisha tu, wewe niambie umeona nini. Akawasha ile CD. Unajua hapa yani naona tu sijui, lakini kama una mafuta mengi hivi, hebu nikuandikie diclopa. Mimi namcheki tu. Jamani wana wa Mungu, kwa yale maumivu na ile mashine aliyokuwa ameniambia ningekuwa sina bima ningelipa milioni 1, kaniandikia diclopa. Wewe mjue ni jinsi gani baba yetu Prophet David Richard ambaye Mungu amepitia kwake kupitia madhabahu hii tunapata uponyaji, tunapata amani. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo nimesimama hapa pia pamoja na kushukuru siku yangu ya kuzaliwa, pia namshukuru Prophet David Richard kwa mambo miujiza aliyonitendea siku ile pale. Nyie mnaweza kuona ni midogo, lakini kwangu ni mikubwa sana kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya sana. Namalizia tu nyingine, niliporudi nyumbani kesho yake asubuhi, binti yangu Isopia aliamka kwa kushtuka sana. Akaniambia, mama, nimeota nyoka wengi wa blue, si wa kijani, na mwingine mkubwa sana. Hapo yule mkubwa ameanguka akapasuka, kuna mama mmoja ametoka ndani yake. Akawa anatetemeka. Hapo akaniambia mbaya zaidi kuna mwingine amekuja, yule nyoka yule mmoja akatoka kanipa mimi, kaniuma hapa kwenye ulimi wangu. Alafu akaja akakung'ata na wewe. Ile damu ilitoka nikaimeza. Ananihadithia akasikia ndoto akaniambia, nikamwambia hebu nenda kaombe, lakini akawa na wasiwasi sana. Akaenda pale, kuna sehemu watu tumeweka madhabahu yetu tunasali kumshukuru Mungu kila siku. Akaenda kuwa anaomba, lakini wakati anaomba akawa na wasiwasi, anaangalia kama atakuja kumsaidia. Baadaye mimi nikiwa nimelala pale nikamwambia, baba, kupitia madhabahu yako ninaomba nimsaidie huyu binti, kwa sababu mafuta ya pale madhabahu ya Prophet David Richard ya Angel of God Ministry tumeshapakwa. Sasa leo naamka kwa jina la Yesu aliye hai na kwenda kupambana na wanyoka. Hatuwezi kupigwa chata mpaka tunaumwa ulimi. Nikaanza kuomba, nikanyanyuka, nikavaa gauni langu, nikachukua manto yangu, tukaanza kuomba. Nimeomba, nimeomba. Huyu binti nikaanza kumwombea kwa jina la Yesu aliye hai, nyie nyoka na wateketeza leo. Touch fire ile tunaombaga hapa. Omba, stop, akaanza kuhangaika.
Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba kuanzia leo. Yaani nikaomba yote hapo, nikachukua na mafuta, baba aliwahi kutubarikia mafuta hapa. Nikamwagia hapa kichwani, akateseka sana kama anataka kupoteza fahamu. Lakini baadaye nikaomba, nikaomba sana. Yaani kama nusu saa hivi akapata nafuu. Na mimi nilikuwa kama sijui ndio Roho Mtakatifu, sijui ni mimi sijui vizuri. Nikakuta jasho limenitoka, akapata nafuu. Wana Mungu ni amepata, nikamwambia sasa wewe ulale. Akaniambia mimi siendi shuleni lakini nasikia amani. Nikamwambia basi ngoja mimi nikaoge. Nimeenda kuoga, narudi nataka kuvaa. Yaani nilipigwa kama radi yani. Kuna kitu kilinipiga tena mgongoni mpaka kwenye kichwa upande huu. Nikamwambia Sophie nasikia vibaya. Kuna kitu kimenipiga lakini ninajua yale manyoka yamekuja kuniattach mimi. Lakini sasa mimi nimetokea Angel of God Ministry kwa madhabahu ya Prophet David Richard. Leo tutapambana. Yaani siogopi. Nikavaa nikaenda kazini, nikamwambia naenda kazini na uzuri leo ni Jumanne na nikitoka kule na kwenda kanisani tunaenda kupambana kwenye madhabahu kule kule. Yaani sikuogopa. Wana wa Mungu hamna kuweka mguu mbele wala hamna kugeuka, nilikuwa nageuka namna hii, narudi namna hii. Nikamwambia nisiogopi. Nikaenda kazini nikamwambia leo mimi kazi za kuzunguka siwezi, nipeni kiti. Mbona huwezi kuzunguka? Nikamwambia najisikia tu vibaya. Mbona huwezi kugeuka? Nikamwambia najisikia vibaya. Lakini pale kila nilipokuwa nikaa nasoma neno la Mungu nasema ni leo Prophet David Richard ametupa ujasiri wa kuomba. Na jamani, kama unafikiri unakujaga humu kanisani kutembea, pata tatizo nyuma ndio utamjua Prophet David Richard nani kwa mahubiri haya hapa. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikarudi nyumbani hivyo basi siwezi yani nikishuka hivi nimeangalia hivi ni hivyo hivyo, mimi nikajua tu nimeatakiwa. Nikaingia nikamwambia mtoto fungua kibubu nipe sadaka. Yaani siongee tatizo langu hii sadaka na kwenda kwa baba na simwambii kitu, lakini niambie tunaombea shukrani. Nikaja humu natembea sopi katika pochi. Nikaja yani sigeuki wala hivi. Nikaja hapo nakumbuka tulikuwa tumefunga kipindi kile. Nikaja kukaa pale siwezi kugeuka. Tumemaliza wameomba hapa, nikaenda mimi na sadaka yangu. Baba ananiombea mimi naomba tu sadaka hii. Najua tatizo nimemaliza kupitia nabii wa Mungu huyu huyu na nimechoka kumsumbua. Sasa hizi ameshatupa mamlaka ya sisi tu tunajiombea wenyewe. Ninasema hili tatizo kama nimetakiwa na nyoka akashindwa kwa jina la Yesu Kristo kupitia nguvu ya madhabahu. Nikaigusa. Akaniombea hapo, nikapeleka sadaka yangu. Nimekuja nimekaa pale. Nilipogeuka hivi sikusikia kitu tena. Wana Mungu sikusikia kitu chochote. Yaani nikawa namwambia mtoto tunajua mimi na yeye nageuka, nikamwambia ananiambia geuka. Naogopa kwanza naomba nageuka. Geuka nageuka. Nenda huko nikaenda mpaka toilet kule nikarudi nikasema kweli devil is a liar. Kwa hiyo mimi namshukuru sana. Yaani namshukuru Mungu wa madhabahu kupitia baba yetu Prophet David Richard. Ukiamini mambo yako yananyoka, madhabahu Bwana inatenda, tunapata faraja, tunapata amani kupitia madhabahu, especially kwangu mimi. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo ni mambo ambayo nimeomba niongee kwa mwezi wa 6, lakini najua kwa jina Yesu nimeshinda na mengine yanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu.